Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho au ujumbe ambao ameuweka Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe huu unaonekana kama vile anaaga. Nasema tena, ujumbe wa Harmonize unaonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri anaaga. Yani anaaga, anawaaga wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, au anawaaga anapiga. Sasa hapa hatujajua kwamba anataka kufanya nini, lakini it is what it is, ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Harmonize kitu ambacho alikizungumza anakifanyia kazi. Namaanisha kwamba bwana, hii ni moja kati ya very interesting video kuhusiana na Harmonize, ni kwamba kwa ujumbe huu ambao ameuandika, ina maana kwamba kuna hatua kubwa sana katika kuhakikisha kwamba ana step up game yake ya mziki wa Bongo Flava kwenda next level au kwenda katika level nyingine ya juu zaidi. Sasa kama vile anaaga vitu ambavyo viko low, vitu ambavyo viko nyuma, vitu ambavyo ameshavifanya kwa muda mrefu ambavyo havijamsababishia yeye kuachieve au kufanikisha ndoto zake, na anataka kumove on. Bwana Harmonize ameweka ujumbe ambao ujumbe huu unaonyesha kabisa kwamba ni kama amesimamia katika maneno yake ambayo ameshawahi kuzungumza hapo awali, kama unakumbuka vizuri. Na hata juzi kati hapa nilikuletea pia update kuhusiana na Otile Brown, msanii kutoka 254 Kenya, akiwa amezungumzia mada ambayo moja kwa moja ilikuwa inaunga mkono kitu ambacho alishawahi kuzungumzaga Harmonize hapo way back. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na ujumbe wa Harmonize unaonyesha kabisa kwamba anazungumzia mambo ambayo alishazungumzaga hapo zamani. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alishawahi kusema kwamba kitu ambacho kinawakwamisha wasanii kutoka Afrika Mashariki wasifanye poa kama wanavyofanya wasanii wa Magharibi kule Nigeria na Ghana, labda tunaweza kusema hivyo, sababu ni ndogo tu, ni lugha. Yaani hapa Bongo kuna wasanii ambao wanaimba vizuri, wana melody kali, wana utunzi mkali, lakini hawafanyi vizuri kimataifa kutokana na lugha ambayo wanaimba ya Kiswahili haijulikani vizuri. Watu wengi sana hawafahamu kuongea Kiswahili duniani huko worldwide. So wenzetu wa Nigeria wao wakitunga mashairi yao kwa lugha ya Kiingereza inakuwa rahisi sana kutembea duniani kote, kwa sababu ukizingatia Kiingereza ni lugha ambayo inatumika almost duniani, dunia nzima, yani ni sehemu chache sana ambazo Kiingereza watu hawakitumii. Kwa hivyo basi hii bwana Harmonize bwana ameamua alifanyie kazi hilo swala, na album ambayo inakwenda kwa jina la Made for Us ndio album ya mwisho kabisa kutoka kwa Harmonize ambayo atakuwa ameimba kwa lugha ya Kiswahili humo ndani. Kwa hiyo it means kwamba Harmonize bwana ameamua kwamba baada ya Made for Us, ngoma nyingine ambazo album nyingine ambazo zitakuwa zinakuja zitakuwa ni za lugha ya Kiingereza, kama vile alivyosemaga miaka kadhaa iliyopita kwamba lugha ndio kitu ambacho ameona kwamba kinaweza kikafacilitate au kurahisisha swala zima la mafanikio ya mziki kimataifa. So Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: 3 years, 3 serious, serious albums. Yaani akiwa anamaanisha kwamba miaka mitatu ameachia album tatu ambazo ni za uhakika. Akaendelea 2022 Afro East, tunafahamu kabisa kwamba mwaka 2020, 2020 Afro East, yani mwaka 2020 aliachia Afro East, 2021 High School, 2022 Made for Us, akiwa anamaanisha kwamba katika hii miaka mitatu ameachia album tatu. Tunakumbuka mwaka 2020 aliachia Afro East, mwaka 2021 akaachia High School, na mwaka 2022 ameachia Made for Us. Nobody done this in my generation, akiwa anamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye ameshawahi kufanya kitu kama hiki katika kizazi chao. Yani katika kizazi hiki cha Harmonize bwana, hakuna msanii ambaye ameachia album tatu kwa miaka mitatu mfululizo. Akaendelea kusema kwamba Made for Us, my last Swahili album maybe, akiwa anamaanisha kwamba hii ngoma ya Made for Us, yani hii album ya Made for Us ndio itakuwa album yake ya mwisho kabisa ya lugha ya Kiswahili. Always see you on Friday, akiwa anamaanisha kwamba bwana tutaonana Ijumaa. So hii Made for Us of course Harmonize ameshaeleza au alishaweka bayana kabisa kwamba inatoka Ijumaa. Sasa watu wameposti hii kupitia kurasa tofauti tofauti huko Instagram, na kila mtu amekuwa ana maoni yake au ana jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyoelewa. Kwa mfano kuna mtu hapa ameposti akaweka caption inasomeka kwamba bwana, kweli hakuna kama jeshi bongo hii, yani kila mwaka album, wakati kuna mtu alisema anaachia album tangu mwaka 2002 mpaka sasa hivi haijatoka. Hapa anamzungumzia Diamond Platnumz, aliyasema kwamba ataachia album, tukaona akaja akaachia EP na mpaka leo hiyo album haijatoka tena.
Mtu mwingine hapa bwana amepost akasema kwamba bwana, kutoka kwenye Insta story ya jeshi ya Harmonize anasema kwamba kwa ndani ya miaka mitatu ameachia album tatu ambazo hakuna msanii wa generation yake ambaye ameshawahi kufanya. Mbali na hivyo, Harmonize amesema kwamba albamu yake ya Made for Us inayotarajiwa kutoka Oktoba 28, 2022 siku ya Ijumaa ndio itakuwa albamu yake ya mwisho kuimba Kiswahili. Bwana, lakini kuna page nyingine hapa nayo pia wameposti the same thing. Wameandika hivyo hivyo kwamba itakuwa ni albamu yake ya mwisho kuimba Kiswahili. Sasa comment za wadau wamelipokeaje hili swala la Harmonize? Kwanza kabisa anaachia album kila mwaka ndani ya miaka mitatu iliyopita mpaka leo hii, tokea mwaka 2020, 21 na 22 alikuwa anaachia album tu. High School, kulikuwa kuna ile ya kwanza kabisa Afro East, High School and then Made for Us. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao, na pia vile vile zingatia kwamba Harmonize pia amezungumza kwamba hii Made for Us ndio itakuwa albamu yake ya mwisho kabisa kuimba kwa Kiswahili. Sasa watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Huyu hapa anaitwa Young Besha TZ amesema kwamba bwana, basi hizo album zingekuwa serious kidogo. Moja tu ndo alibahatisha, maana hiyo anayoitaja kuwa ni album ya High School ilibuma yote, hakuna hata ngoma iliyosumbua. Anarekodi ujinga. Anarekodi ujinga na kuweka ujinga kwenye album, halafu anajitapa ana album, aache ujinga ajipange aje tena. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Zuchu, anasema bwana Sukari na Kwikwi ya Zuchu zina jumla ya streams milioni 193 na album hizo za Harmonize zina jumla ya streams milioni 187. Hivyo bado kidogo afikie nyimbo mbili za Zuchu kwa album zake tatu. Okay, Dry TZ anasema bwana Harmonize ni kama Yanga tu. Wanaoamini goli la Azizi ni zuri kuliko goli la Simba lilitengenezwa kwa move. Bwana, kuna mwingine hapa anasema bwana, hizi ndio promotion zenyewe sasa, hamna msanii hapa na mnaolipwa mna kazi ngumu sana. Album tatu zimezidiwa na nyimbo mbili tu za Zuchu, Sukari na Kwikwi. Huyu aliyetaka atueleze kwenye EP ya huyu alitaka ateleze kwenye EP ya Mbosso kapigwa chenga ya mwili. Watu wanasema kwamba Harmonize alitaka tarehe ziligongana, of course tarehe 28 ni kwamba Mbosso alikuwa anaachia EP yake, huku napo pia Harmonize naye pia anaachia albamu yake. Sasa huyu amesema kwamba Harmonize anataka kuteleza na EP ya Mbosso alafu akapigwa chenga, kwa sababu sasa hivi hapa Mbosso katangaza kwamba yeye EP yake ataiachia tarehe 27, yani siku moja kabla ya album ya Harmonize. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.